HIGUENI Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu sana matangazo mbashara uwanja wa Kaga, na hii ni HIGUENI Media Double Live kwa ajili ya kuletea show ya kibabe ndani ya dakika 120 za TBS Bilombe. Bismillahirrahmanirrahim, na karibu sana uwanja wa Asku, na tayari mbungi limeanza kutimua vumbi ndani ya dakika 120 za mchezo. JH Bilombe ambao ni the blue wanakutana na the green, na mali ya kwanza kabisa Torres anainua juu kule, lakini Omari Thomas mwamba na fundi wa kabumbu anajibu kama alivyofanya Thomas. Joas Nauza Jean Kaula anamwekea Shimilima na Didie, hatari kwenye lango ya timu ya Chipukizi, lakini amehama mbali Shimilima na ingizo jipya la ni second touch hiyo ya JH Bilombe, anacheza mali ile. Didas Mto, Amis Mosi Swedi, Faraja Tanganyika, Ficha Mali Abib Jafari Hamis jaribu kumkanga Nasri, poteza mali ile, cheza Lule Mulo Vinicius anamwekea Grade Mulumba Lule, mali sifuri kabisa, uzi nambari 4 mgongoni, pigwa kofi Vinicius anaweka katikati pale Faraja Tanganyika, cheza vizuri sana Habiba anaokoa jahazi Wiucha Omari, ficha mali ile Luochi Asa ana relax na mali, anakutana na Casemiro, jaribu kucheza Jafari Amis, mali anayo Jospe Niyonkuru, anacheza cheza ndivyo sivyo, chezea mazambi mchezaji Casemiro, na tafsiri inasema ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Chipukizi FC. Suleiman Wilonja anasimama nyuma ya mpira na anaangalia kabumbu ile. Hatari Suleiman Wilonja Torres ndiye mwenye dhamana ya kucheza mali ile akiwa anaiangalia na anaianza sifuri kule. Gabriel Ngandu Maestro mtu na nusu, cheza cross pembeni kule. Omari Thomas anamuita Didas mtu anamwambia mali ninayo na anatamba nayo ile. Anamwanzia Hamisi Mosi Swedi, mchezaji wa zamani wa timu ya Masanze. Kalenga Abdallah Kashindi jaribu kucheza mali ile. Casemiro Asalu Ochi arokoa Suleiman Faraja anakataa tena Casemiro. Hamisi Mosi Swedi cheza mali ile na golikipa mahiri Jospe Niyonkuru anachukua mali ile, anaianza katikati ya uwanja, anakataa hatari Omari Thomas. Hamisi Jafari anajaribu kuwaonyesha wazungu wanaoishi ele ya tatu wamekubali. Faraja anamwekea Azad hatari kwenye lango la timu ya JH Bilombe, anayo mali tayari Jospe Niyonkuru na anamwanzia Joas, anayoficha aficha bado mali na anaokoa jahazi Lukendo Mwene Batu. Joas Jean Kaula achukua mali Faraja kwa usanifu zaidi. Mwene Batu Lukendo cheza pembeni, Joas anakataa. Hazadi baba mwenye nyumba. Faraja jaribu kucheza pembeni huku Asa mchezo wa mazami chali na mchezaji uzi nambari 4 Asa mzaliwa wekea Didier Shimilima na hatari kwenye lango la timu ya Chipukizi, lakini mchezo hatari ya Hamisi Mosi Swedi. Lukendo Mwene Batu na mali tayari imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya JH Bilombe.
Chaka mwaza meso ompera. Pita wewe.
Mwene Batu Lukendo anaambiwa rudi nyuma kule. Omari Suleiman Wilonja Kalenga Habib cheza katikati ya uwanja. Captain Fantastic Hazard anamwaga majalo pembeni kule, lakini mipango sio matumizi, na Jospe Niyonkuru anaianza katikati ya uwanja, Anacheza Hamisi Mosi Swedi battle to battle na Didier Nshimirimana, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Hodari FC, na ni mchezo wa kwanza anashiriki akiwa na uzi wa blue. Aliwafunga JH Bilombe akiwa na uzi wa ABS Simba mabao wakati JH Bilombe ikipoteza kwa mabao 4-2. Casemiro Yusufu Gade Mulumba Lule anagongwa doba, mtu anabaki, inacheza cross pembeni kule, anakataa Omari Thomas. Jean Kaula mwami wa Tendere cheza sifuri. Joash Wiucha anamwaga cross ya chini chini tu, anakataa Faraja. Jean Kaula anafanya block, lakini anayo mali Didier, anacheza Didier nje, mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi hao, sio mchezaji wa kumpa nafasi ya kucheza mipira, ni hatari zaidi na anaweza kazaa kile ambacho tunasema albino muda sio mrefu tu endapo utamruhusu anyoshe mguu ule. Thomas ndiye anayeambiwa na Didas kwamba njoo uanze hii katikati ya uwanja. Hazard cheza ndivyo sivyo, cheza mazambi tayari. Kalenga Abib kimchezea Torres, Maestro Ngandu Gabriel Tomari Omri Torres cheza mali nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Chipukizi FC. Lukendo cheza Joas, mchezaji ambaye anacheza kwa mkopo Shashi Bilombe ni mchezaji wa timu ya Gisport. Lukendo Asalu Ochi cheza ndivyo sivyo. Didier Nshimirimana anamwekea Jean Kaula, cheza kwa juu juu kule kumtafuta Muro, lakini cheza mali ile vizuri. Moise Thomas.
Azari tunarudi Azari.
Mulo chezea Mazambi, Nshimirimana chezea Hamisi Mosi Swedi.
Azari.
Nyuma ya mpira Hamisi Mosi Swedi cheza pembeni kule, anakataa. Matokeo yanasemaje? Matokeo ya Lifa. Casemiro, Hamisi Mosi Swedi, Faraja Akili Omari anakataa Vinicius. Hamisi Mosi Swedi cheza tayari Nshimirimana Didier Asa Luochi cheza wa Mazambi na Paulo Sadiki Nasri, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Hamisi Mosi Swedi anakataa Joas Azadi cheza ndivyo sivyo. Jafari Amis anasikia harufu ya rika tu. Nasri jaribu kumtafuta Muro, lakini maji yamezidi unga tayari na ugali umekuwa ni uji sasa. Mali ya kurusha kwa faida ya wazee wa kijani Chipukizi FC. Akili Omari jaribu kumrushia Jafari Hamisi, lakini amekuwa ni mti. Lule Nasri Lule cheza cross pembeni kule, anaikosa Lukendo, lakini mzee wa speed Shukrani Zakaria aweka cross kule off target na itakuwa ni goal kick. Itakuwa ni goal kick. Jaribio ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini Didas Mto anamalizia Hamisi Mosi Swedi na anaiweka nje kule, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya JH Bilombe. Grade Mulumba Lule Mulo Akili Omari anakaangwa kama chapati kule Didier Nshimirimana. Ni moja kati ya makosa ambayo yanaonyesha kwamba hana mazoezi ya combination na timu. Didas Habiba cheza mazambi, Asalu Ochi kimchezea Suleiman Wilonja. Wanaanza tari Fiston Torres Akili Omari Jafari Kea Kalenga Habiba anatoka chini, anacheza cross pembeni ya nje. What an occasion! Cheza cross nzuri zaidi Kalenga Habiba, lakini Hazard cheza dagin heda ya maana. Jospe Nshimirimana hakuwa la kufanya zaidi ya kuona mpira unachezwa tu. Shankaula kosa nafasi ya kwanza kabisa wanatengeneza Chipukizi FC. Inacheza cross pembeni kule nakataa Hamisi Mosi Swedi. Cheza vizuri sana. Mmoja kama mafundi wa kabumbu Kalenga Habiba anatoka chini kweli kweli. Joas Rika cheza foul. Lukendo Mwene Batu, nafasi ambayo imewaacha watu vinywa wazi kweli kweli. Chipukizi FC wanachezea shilingi kwenye tundu la choo, golikipa hakuwa ndani. Kiangalia ulivyochezwa cross na mchezaji Habib Kalenga, lakini pia alivyopokea kwa kichwa ule kumecheza vizuri sana, lakini na mpira ukaenda ndivyo sivyo. Na ni free kick, mpira kutengwa huru ule, anasimama Yusufu Mulumba Gradel Lule, cheza katikati, wanakataa, cheza ndivyo sivyo. Jafari Amis na tafsiri inakuwa sio kombo zaidi. Na ni double free kick walivyocheza mara ya kwanza na mchezaji Gradel Mulumba Yusufu Lule, lakini pia akawa amecheza ndivyo sivyo. Jafari Amis, ni foul ya wazi kabisa, foul unaambiwa mkono uweke usoni, nafasi ambazo zikiguswa na kabumbu zinazaa shetani uwanjani, lakini moja kati ya nafasi ambayo mpira ulikuwa umelenga si nafasi ambayo ameicheza Hamis Jafari, na Audrey line one akasema that's a foul and it's really foul. Anacheza Gradel Nshimirimana cheza
Ingana na libwa.
Anza Omari anakataa Joas Rika anayo mali bado, tafuta njia acheze wapi? Casemiro poteza mali, Jafari Casemiro, Abdallah Kashindi, Jafari cheza pembeni kujaribu kumtafuta Kalenga Habib, anaondoka na mali Kalenga anaondoka na mali akiwa peke yake, cheza vizuri sana Kalenga Habiba.
Anaonekana kuwa ni fundi wa kabumbu huyu. Na ni corner kick ya pili ya mchezo upande wa timu ya Chipukizi. Jafari Hamis cheza kona pembeni huko anakokoa Jean Kaula, cheza Lukendo Didier kwa Jazi Faraja Abdallah Kashindi anamwachia Hamisi Jafari, inacheza cross kule, mpira umeenda ndivyo sivyo, na mpira itakuwa ni goal kick. Niyonkuru Jospin anamwanzia Suleiman Wilonja Torres. Casemiro Mulo cheza vizuri sana Jafari, wanayo mali na wanapoteza. Gradel Lukendo ondoka na mali, anaokoa Gabriel Ngandu. Cheza ndivyo sivyo, Mulo Lukendo Abdallah Hazard Lukendo Ngandu Gabriel cheza vizuri sana Hazard cheza pembeni kule Kalenga Habiba na anaokoa tayari Casemiro. Na mali imezama nje ile. Hazard Lukendo cheza boli katikati kule inadunda, lakini Casemiro anaokoa jahazi. Ami Swedi Jean Kaula anawekea Didier, lakini anakutana na mwili nyumba. Kijana mdogo mwenye maarifa ya kutosha huyu Faraja, cheza ndivyo sivyo, anacheza mazambi Faraja Tanganyika, na ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Chipukizi FC ambako bado milango ni migumu. Joas Ucha anaicheza chini chini kule, mali inapita Jafari Hamis na kabumbu ni goal kick. Hakuiona ilivyochezwa Audrey, akaamua goal kick, lakini ni corner kick. Shukuru Zakaria anacheza katikati kule, mali inapita ile. Abdallah Kashindi bado yupo mbele. Gradel jaribu kuficha mali, acheza foul Abdallah. Gradel cheza katikati kule, anaokoa Didas na yupo chini kule. Anaanza Didas, mali inapita ile na inakuwa ni half time ya first extra time. Inakuwa ni kubadilishana tu, wala sio kukaa tena kwa kusubiri labda baadhi ya maelekezo kutoka kwa waamuzi.
Omari anakataa Gradel Jean Kaula Rajab Gerard anajaribu kucheza lakini na ni mali ya kuelekea upande wa timu ya Chipukizi, lakini refa alikuwa amepata kanyabazongo. Na wanamwachia Gabriel Ngandu. Anaanza Gabriel Jean Kaula na hatari mali imezama nje. Faraja kwani Asa chezewa mazambi na mchezaji Songolo. Refa anamwambia ukae chini mpira ule. Anaanza kule Omari jaribu kufata mali lakini tafsiri ni kwamba amecheza ndivyo sivyo. Alex Tabiro Songolo ondoka na mali ile, cheza pembeni kule Richard Seti mitambo, cheza pembeni huko anakataa Omari. Richard Rika jaribu kuseti mitambo, mali imeenda ndivyo sivyo ya Jos na mpira umezama nje, huu utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Jeshi Bilombe, dakika ikiwa ni ya 7 ya mchezo. Mulo Richard nje, anakaa chini tena. Faraja Tanganyika nahoza fanya Omari Nasri ya Jos seti mitambo pembeni, Kalenga Habiba ya Jos anajaribu kwa mbali lakini anamwona golikipa Jospin Yonkuru, cheza vizuri sana na anauanza Ntabiro Alex, cheza pembeni Songojo Tabiro Alex anakutana na Lukendo Rajabu na cheza ndivyo sivyo. Apigwa. Subiri tuone Omari Thomas anaanza katikati ya uwanja, mali na dunda ile Torres Suleiman Wilonja Richard, mpira bado unaishi. Amisi Mosi Mulo seti mitambo katikati ya uwanja, Gradel Rika Jean Kaula cheza pembeni kule, cheza vizuri sana wow! Lukendo alikuwa ameseti mitambo vizuri, mwami wa Tendere, lakini akajaribu maisha kule. Richard Songolo seti mitambo pembeni kule kwa Jahazi Jean Kaula nje.
Shoot goli kali, lakini imekuwa ni off target. Dakika ikiwa ni ya 115, dakika 115 ya mchezo, tukiwa na maana kwamba kasoro dakika 5 to reach the end of the second extra time. Moja kati ya mipira ambayo ni mipira kweli kweli, mpira ambao una ushindani mkubwa. Timu ya Jeshi Bilombe dhidi ya Chipukizi FC, Baba Juma FC. Naanza katikati ya uwanja, Songojo anaukosa. Gerard jaribu kuondoka na mali, kutana na Tabiro Alex, bado burgushani inaendelea, na tafsiri ni kwamba Gerard amemchezea mazambi Tabiro Alex. Songola anayo mali bado, cheza ndivyo sivyo, cheza ya mazambi Gerard Suleiman. Dakika ikiwa ni ya 17, 117 hii ya extra time. Omari cheza pembeni kule, anakataa Fiston, cheza ndivyo sivyo, Faraja Tanganyika. Alexi poteza mali, Alenga Habiba wanayo bado, wana relax na mpira ya Jos, mekea pembeni kule Gerard anacheza vizuri sana, ile ni mifumo ya kocha anayo na anatamba nayo, anakutana na Torres Suleiman, mchezaji wa zamani wa timu ya VV. Cheza ndivyo sivyo, Fiston Omari sema ongezwe moja kule. Lukendo cheza cross pembeni kule, anayo mali tari na wanaanza Jospin Rika cheza vizuri sana Rika bado anayo mali, cheza cross pembeni kule kona, na anatoka Asalu Ochi, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Fati. Hapana, hii sehemu hiyo hapana, kule vile kona. Dakika ikiwa tayari ni ya 120 imetamatika na wameongeza dakika moja tu kwa ajili ya kukamilisha dakika 120 za mchezo. Sungura wanaucheza kule na mali mezama itakuwa ni ya kurusha. Cheza tayari Fati Tabiro Alex cheza mali, corner kick. Na subiri tuone, Chipukizi FC wanasema dakika zimeisha, ipo juu ile, piga vichwa vya hatari, na dakika 120 zimetamatika.
Kati ya timu ya Jashe Bilombe dhidi ya timu ya Chipukizi FC, milango ikiwa ilikuwa tu na ipo mpaka sasa hivi ni migumu, 0-0. Jashe 0, Chipukizi FC 0. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Sebdo HD nyuma ya kamera, na moja kwa moja baada ya dakika zote 120 za mchezo tunaenda moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalty. Ni baada ya first extra time, sasa tunaingia second extra time kati ya Jashe Bilombe dhidi ya Chipukizi FC, wakati milango bado ni migumu, ikiwa ni saa 12 majira ya alasiri Afrika Mashariki. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Higuene Media, na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Haijaisha hii mpaka inaisha. Nasri Songol ficha mali ile, Nasri jaribu kumtafuta Rika, lakini Omari yuko mbele na anaficha jahazi, anajibu moja kwa moja kwenye mashabiki. Mali imezama nje hii. Na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Rika alikuwa ameingia tayari Gerard, na itakuwa ni corner kick. Songol cheza mali katikati kule Molos, na inakuwa ni kona tena. Walikuwa wamefanya ulinzi ambao ulikuwa haujajiseti vizuri timu ya Chipukizi FC. Songolo tena anakataa ya Jos Gradel anacheza cross pembeni kule, cheza ndivyo sivyo, golikipa Didas anasubiri mpira kama anasubiri mkate unaotoka mbinguni hivi. Anashangaa tu Mulo ashafika, kijana ana spidi za hatari huyu. Omar Nasri cheza mali ile, Mulo seti mitambo, cheza pembeni huku Omari Thomas cheza katikati ya uwanja, Jean Kaula ficha mali ile, anaipaka mafuta, anacheza pembeni kule Faraja Tanganyika Asa, na moja kwa moja anaicheza nje Fiston Gabriel. Gradel na mali imezama nje hii. Rajab cheza vizuri sana kule Gabriel Asa Fiston tena Rajab cheza vizuri sana Sungura anawekea Richard, hatari kwenye lango la timu ya Chipukizi FC. Andoka Richard lakini anakutana na mwili nyumba. Cheza vizuri sana Amisi Mosi Swedi, na mali imezama nje ile. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe, ikiwa ni second extra time, ni muda wa pili wa mapumziko ya muda wa ziada, aidha ni mapumziko ya pili ya muda wa ziada. Wafaransa wanakuambia ni deuxième prolongation, aidha Warundi wanasema second extra time. Cheza vizuri sana Faraja, ondoka na mali ile. Habibu Kalenga ana uwezo wa kutosha huyu Habibu Kalenga, anayo mali bado, anaingia kwenye box. Cheza vizuri sana Habiba, alikuwa peke yake tu akajaribu majaribio ya kuseti mitambo kuangalia anaweza kufanya nini.
Jean Kaula seti mitambo, lakini yupo na Mos na ni kwamba amecheza foul. Cheza ndivyo sivyo, alimdanganya tu, lakini hajachezewa madhambi aina yoyote ile. Mchezaji Amos Swedi Amis anamwambia sijacheza ndivyo sivyo, lakini mwambia kubali fair play brother, show iendelee.
Napingana na Lebwa.
Banza Omari anakataa Joas Rika anayo mali bado, tafuta njia acheze wapi? Casemiro poteza mali, Jafari Casemiro, Abdallah Kashindi, Jafari cheza pembeni kujaribu kumtafuta Kalenga Habib, anaondoka na mali. Kalenga anaondoka na mali akiwa peke yake, cheza vizuri sana Kalenga Habiba, anaonekana kuwa ni fundi wa kabumbu huyu.
HIGUEN MEDIA, burudani kwa wote.